Iko nyuma kimaendeleo, na sisi tulioingia madarakani tuna changamoto kubwa ya kuhakikisha mlivyotuamini tuwaletee maendeleo, lakini na sisi tunahitaji msaada wenu kama wananchi ili kutusaidia ili tufikie katika malengo yetu ambayo tunahitaji kuyaona kwenye maendeleo ya Ponde. Na wajumbe wangu hapa kuna Selemani Matwinya, huyu ni mwenyekiti wa wazazi shule ya msingi Mikwambe. Ana uzoefu sana katika hizi shughuli. Kwa hiyo tumekuwa na kiongozi ambaye anaijua elimu, na huyu ndo atakuwa anasimamia elimu, yaani ndo nitamkabidhi section ya elimu kwa sababu ana uzoefu na imani atafanya vizuri zaidi katika swala la elimu. Pia tuwaombe wazazi, watoto wetu wanazagaa sana mitaani, hasa muda wa wakati wa masomo unawakuta watoto wanazagaa sana. Nafikiri hili jambo kwa Ponde limekuwa sugu, na sisi kama wazazi lazima tulikemee. Ukikutana na mtoto muulize, bwana, mbona muda wa masomo unazagaa? Kwa sababu kuna kipindi nilikutana na watoto pale wanabeba vyuma, wanaenda kuuza vyuma chakavu, wamechukua sufuria za nyumbani, wamechukua visu, wanaenda. Nikawauliza, nyie muda huu mnafanya nini? Wakasema tumekuja mama katutuma. Nikamwambia hapana, mnasoma shule gani? Wakasema tunasoma Mkokozi. Nikamwambia ingia kwenye gari. Nikaingiza kwenye gari. Wale watoto walikuwa na wiki karibu miezi 2 hawajahudhuria shuleni, lakini nyumbani wanatoka kwamba wanaenda shuleni, kumbe hawafiki. Wanakuja na nguo mbili mbili, wakifika uniform wanabadilisha, alafu wanavaa nguo za nyumbani wanaingia mitaani. Sasa hilo swala kama sisi wazazi tunaomba tulifuatilie, sio ufuatilie mtoto wako peke yako,